Habari za muda huu ndugu wasikilizaji wa Bongo5, tumerudi tena kwa ajili ya kutoa update za michezo kwa vilabu vyetu, nini kinachoendelea wakati huu wa usajili, masakata mbalimbali yanaendeleaje. Haya, kwako nikiwa mtangazaji kutoka Bongo5 nakuletea hii habari mpya ambayo imetufikia hivi punde, ni kwamba kule Zambia bosi wa Simba Crescentus Magori yupo toka muda, na kule inasemekana baada ya kwenda yeye alienda kukamilisha dili la ambalo la mchezaji winga kibelenge, winga wa machachari Joshua Mutale ambaye amemalizana na Simba, na muda wowote baada ya kutambulishwa Lameck Lawi huenda yeye ndo akafuatia. Sasa Crescentus Magori nje ya kumchukua Joshua Mutale kwenye mkoba wa Simba, sasa wao wako wanafuatilia kwa kina wachezaji wawili wanaochezea kwenye klabu ya Zesco United. Wachezaji hao ni Kevin Kapumbu pamoja na Tandi Mwape. Uongozi wa Simba unaonekana ukihitaji saini sana ya hao wachezaji wawili. Hapo wakati tukikumbuka kuelezwa kwamba Kevin Kapumbu ni kiungo mkabaji, wakati Tandi Mwape ni beki wa kati. Sasa tunaangalia Simba wanahitaji nini? Inaonekana Simba wanaboresha ukuta wao. Sasa baada ya jana kumtambulisha Lameck Lawi, inaonekana hawa ndo wachezaji wanaofuatia kukubaliana nao kwa ajili ya kuwakabidhi ukuta wao. Na inaonekana Simba baada, kwa taarifa za ndani inasemekana Enoch Inonga huenda asiwepo msimu ujao baada ya kumalizana na FAR Rabat ya nchini Morocco. Sasa unaonekana uongozi wa Simba umeshaanza kujiandaa na maisha bila Enoch Inonga Baka, huyo raia wa Kongo, kwa kumchukua beki Tandi Mwape kutoka Zesco United pamoja na kiungo huyo Kelvin Kapumbu. Kwa msimu uliomalizika Zesco United, moja ya wachezaji ambao wameishikilia timu yao kwenye kila idara, yani ni nguvu, ni engine ya timu, ni huyu Tandi Mwape pamoja na Kevin Kapumbu. Sasa uongozi unadai kwamba ulikuwa na mawasiliano sambamba yanayoelewana baina ya uongozi na wachezaji juu ya kuongezea mkataba hao wachezaji wawili, ila baada tu ya kuonekana wako Pamutus Magoli, kiongozi wa Simba ambaye ametambulishwa hivi karibuni kwenye kamati ya usajili, inaonekana wachezaji hawapokei simu tena za viongozi wa klabu yao. Hawakipigiwa aidha Tandi Mwape akipigiwa simu au Koti na pamoja na Kelvin Kapumbu. Sasa moja ya kiongozi wa timu ya Zesco United ameongea juu ya hilo kwamba tangia wachezaji hao waonekane na Crescentus Magori wanaanza kutia ngumu juu ya kuongezewa mkataba mpya, na wote walikuwa wanahitajika, maana ndio mihimili ya kile kikosi cha Zesco United. Sasa kama Tandi Mwape wanadai kwamba alikuwa ana maongezi nao mazuri, tena walifikia pazuri, ila toka aonekane na Magoli simu hazipokelewi. Mwenzake Kelvin Kapumbu kesi hiyo hiyo moja, nao simu hazipokelewi, na inasemekana wameshafikia hatua nzuri na uongozi wa Simba, na huenda muda wowote wakaingia nchini hapa kwa ajili ya kukamilisha baadhi ya taratibu ili kujiunga na miamba hiyo ya wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kuongeza nguvu kuelekea msimu ujao. Ikumbukwe kwamba Kelvin Kapumbu ni kiungo mkabaji na pamoja na Tandi Mwape ni beki wa kati. Sasa kwenye kiungo wakabaji Simba kuna Babakar Sal, kuna Mzamiru Yasin, kuna Sidiu Kanuti. Kwa hiyo huenda mmoja akaja kumpisha huyu Kevin Kapumbu kwa inavyoonekana. Hizo ndo story ambazo imepatikana kwa muda huu kutoka kwa upande wa Magoli, Crescentus Magori, kiongozi wa klabu ya Simba. Nyingine, kutokana na vyanzo vyetu vya ndani tulivyovipata ni kwamba baada ya mchezaji wa Simba Luis Jose Miquissone kupewa thank you, sasa mkataba wake tunataka kukuelezea hali halisi ilivyokuwa kwenye mkataba wake. Mkataba wa Luis Jose Miquissone ulikuwa unasema alikuwa anapokea si chini ya milioni 50 Luis Jose Miquissone, ila mkataba aliopewa ni wa miaka miwili. Kwenye kila mwaka unapoisha wana review ule mkataba, wanauangalia kuupitia upya kwamba amefikia vile vigezo ili kuendelea na mwingine unaoendelea, kwa sababu ni hela nyingi sana. Simba ikajilindaga kwa mgongo huo kwamba tunaweza tukakubaliana, labda we ni mchezaji ndio tunakulipa milioni 50, labda ukifikisha magoli fulani Na assist kiasi fulani au hata magoli fulani, basi au ukichangia timu magoli idadi fulani, basi mkataba wako huu utaenda kuumalizia. Ila ukishindwa tutakaa tuangalie either tuvunje au tuendelee na wewe. Ndio kilichokuwa kwa Jose Luis Miquissone. Yeye alisaini mwaka miwili ambao kila mwaka mmoja wana review tena ule mkataba kuangalia kwamba kuna nini kimeongezeka au nini hakipo sawa ili tuterminate mkataba. Sasa hii ndio imetokea kwa Jobe pamoja na Freddy. Kwa taarifa za ndani inasemekana Freddy huenda akabaki kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ila Jobe kwa ana hali ngumu sana kuendelea kubaki katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa wale Freddy na Jobe wote walisaini mkataba wa miaka miwili, ila wenye option ya kureview kila baada ya miezi 6. Sasa baada ya miezi 6 ya kwanza kuisha, ile review uliofanya, Freddy inaonekana yuko juu sana. Jobe ndo ana hali mbaya ya kupumzishwa kidogo, aidha atolewe kwa mkopo au wavunje naye mkataba. Taarifa nyingine zilizotufikia hivi sasa kutoka vyanzo vyetu vya ndani ni kwamba Simba wamekamilisha usajili wa Omari kutoka Mashujaa. Imekamilika kwa nyota huyo wa zamani wa Tanzania Prison na wekundu wa Msimbazi muda wowote kuanzia sasa kwenye dirisha hili kubwa. Sasa kuna review moja tunataka tufanye hapa. Inaonekana Simba kwa sasa wanapambana sana kupata mabeki warefu. Ukiangalia huyu Kevin Kapumbu ambaye ameenda kumchukua Zambia ana zaidi ya futi 6. Ukimwangalia huyu ana zaidi ya futi 6. Che Malone Fondoh ana zaidi ya futi 6. Hiyo unamwona na Lami Klawi naye ni futi 6. Kwa hiyo inaonekana wanataka ukuta wa watu warefu. Kwa sababu michuano ya kimataifa ile mnajua, kama mnapokutana timu za Waarabu wanapenda sana kutumia magoli either set pieces yale, yani magoli kama ya kutengwa, faulo zile, kona, yani ndo magoli yao mengi. Sasa lazima uwe na watu warefu ili kuweza kuwazuia, na wao maumbile yao Waarabu ni warefu, wana miili mikubwa, kwa hiyo lazima uwe na wewe na walinzi wa design hiyo. Sasa ukiangalia nje ya hiyo, Simba inaonekana sasa hivi inasajili kwa kuangalia umri. Hii ni moja ya asili yao ambayo inaonekana wazi kwa sababu unamwangalia Lameck Lawi age yake ni miaka 18, Joshua Mutale ambaye muda wote naye atatambulishwa age yake ni miaka 22, Omari huyo kutoka Mashujaa age yake ni miaka 24. Kwa hiyo mnaona pamoja na Anthony Tabrita ambaye huyu anatokea Sekimemosas, ni moja ya beki ambaye anatajwa kumalizana na wekundu wa Msimbazi. Sasa muda wowote kuanzia sasa anaweza naye akatangazwa. Ni moja ya watu ambao washakubaliana kila kitu na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa hivi Simba inatoka kule kwa kuchukua wazee, sasa inadili na vijana. Inabidi wanaonekana wanaanza kuinua project yao mpya kuelekea msimu ujao.